Yes bwana, mambo ni vipi? Mambo ni aje mtazamaji wetu wa BeaTV, karibu sana sana kwa mara nyingine kwenye chaneli yako pendwa kabisa, chaneli ambayo inakupa updates na habari mbalimbali ambazo zinazidi kujiri na kutendi sana sana kwenye mitandao ya kijamii, habari ambazo zimekuwa na mvuto, habari ambazo zimeweza kujificha, sisi tunazichimbua sasa, tunakuletea wewe mtazamaji wetu wa BeaTV, kwa sababu wewe ni mtu wa maana kabisa kuichagua njia iliyo sahihi ya kupata habari na updates ambazo zina ukweli ndani yake kutoka ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Kubwa zaidi story tulionao ni Feisal kurejea katika viunga vya wananchi, kurejea katika mitaa ya Jangwani, kurejea katika mitaa ya Twiga na Jangwani, Young Africans. Mama yake na Feisal ameweka wazi juu ya swala hili. Baki nasi mwanzo mpaka mwisho ili uweze kufahamu kwa undani zaidi juu ya taarifa hii. Kama ni kwa kuanza kutazama video zetu, ni kombe au nikusii usipite usikose bila kubonyeza neno subscribe hapo chini, lakini pia kubonyeza alama ya kengele ili uweze kujiunga nasi kila mara tupandishapo video zetu. Kubwa zaidi, kabla yote nikwambie kwamba mchongo pesa upo Wasafi Bet. Weka mkeka wako kuanzia shilingi 1000 kupitia app au application ya Wasafi Bet ili uweze kupata bonus na uweze kupata kujiunga au kuingia kwenye draw ya kupata milioni 20 kila wiki, au uweze kujiunga au kuwa moja washindi wale ambao wanapata milioni 20 kila wiki. Kubwa zaidi habari tulionayo leo ni juu ya Feisal Salum Feitoto Abdalla kurejea katika mitaa ya Jangwani. Mama yake mzazi ameweza kuweka wazi juu ya swala hilo au juu ya taarifa hiyo, ili mwamba huyo aweze kurejea katika viunga vya wananchi, viunga ambavyo vimempa umaarufu mkubwa sana akiwa katika kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans. Taarifa inasemaje? Baki nasi mwanzo mpaka mwisho ili uweze kufahamu kwa undani na kwa ukubwa zaidi juu ya taarifa hii, au sio bwana? Ni kwamba dirisha la usajili likiwa limefungwa tayari katika ligi kuu soka Tanzania bara, maisha ya soka yanaendelea kama kawaida, kwani kiungo nyota mshambuliaji pale Azam FC Feisal Salum Feitoto Abdalla maarufu kama Fei Toto ameendelea kutikisa anga za ndani na nje ya nchi katika ligi kuu soka Tanzania bara. Kinachoelezwa mpaka hivi sasa ni kwamba mchezaji huyo aliyewahi kukipiga katika kikosi cha wananchi Young Africans, mambo yanaendelea kwenda kwa kasi sana kuhusiana na maisha yake ya soka. Ni kwamba wakati kukiwa na taarifa mabosi wa Kaizer Chiefs ya Afrika ya Kusini wamepeleka ofa nyingine iliyoongezwa dau ili kumtaka kiungo huyo mshambuliaji wa Azam FC Feisal Salum Feitoto Abdalla maarufu kama Fei Toto, waliokuwa waajiri na wa zamani wa nyota huyo. Young Africans inadaiwa wameamua kurudi kwa mchezaji huyo ili wamrejeshe katika kikosi cha wananchi au klabuni hapo Dar es Salaam Young Africans. Hata hivyo, ili Young Africans iweze kumrejesha tena Feisal Jangwani, kwamba italazimika kutoa dau kubwa zaidi kuliko lile walilomuuza Azam FC, yani walilompeleka Azam FC. Lakini pia kutokana na vipengele vya mkataba uliopo baina ya klabu hiyo na mchezaji ambaye inaelezwa msimamo wake kwa sasa ni kutaka kucheza soka la kulipwa nje ya nchi na sio ndani ya nchi. Huyo ni Feisal Salum Feitoto Abdalla. Lakini kwamba inaelezwa kwamba moja ya kipengele kinachotajwa kuwepo ndani ya mkataba wake, mkataba Feisal Salum Feitoto Abdalla na timu itakayo hitaji kumnunua inapaswa kununua mkataba huo au kulipa klabu ya Azam FC dola 500,000 ambayo ni zaidi ya bilioni 1.2, bilioni 1 na milioni 200, na nje ya kile anachokipata katika kikosi hicho cha Azam FC. Taarifa inasemaje juu ya mama yake kudhibitisha au kuweka wazi kwamba mwanae anataka kumshawishi mwanae ili aweze kurejea katika mitaa ya wananchi ili aweze kurejea katika mitaa ambayo imeweza kumlea na kumpa umaarufu mkubwa katika soka la Tanzania. Feisal Salum Feitoto Abdalla mwenye umri wa miaka 26, mchezaji wa zamani wa JKU kutoka Zanzibar, lakini pia mchezaji ambaye amewika na kuwika katika soka la Tanzania akiwa na kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans. Misimu miwili mpaka hivi sasa imepita tangu atoke katika kikosi cha wananchi Young Africans na kutua katika kikosi cha Azam FC. Taarifa inasemaje juu ya mwamba huyo kurejea katika mitaa ya wananchi, kurejea katika mitaa ya Twiga na Jangwani? Mama yake amezungumza nini juu ya kuelekea mwishoni mwa msimu huu, na amezungumza nini juu ya mwanaye kutua au kurudi upya kabisa katika kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans, na ameweza kuomba msamaha juu ya kile ambacho kiliweza kutokea, na ameweza kusema kwamba mwanaye atarudi tena Jangwani katika mwishoni mwa msimu huu 2024 na 25. Na viongozi wa Young Africans wanapambana kwa udi na uvumba kuhakikisha wanapata mrithi sahihi wa Stephane Aziz Ki, huku ikisemekana kwamba mwamba huyo Stephane Aziz Ki mwishoni mwa msimu huu anaweza kaondoka katika kikosi cha wananchi Young Africans na kutua katika miamba ya huko kaskazini mwa Afrika. Ndoto za mnyama Simba Sport Club kumtaka Feisal Salum Feitoto Abdalla ni kama zinakatika hivi. Ndoto za mnyama Simba kupata huduma ya Feisal ni kama zinakatika hivi. Feisal Salum Feitoto Abdalla ambaye alijiunga misimu miwili iliyopita akitokea Young Africans katika sakata lililokuwa gumzo baada ya kuamua kususa mwishoni mwa msimu 2022 kiasi cha rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kuingilia kati katika hafla ya kuipongeza Young Africans kufika hatua ya robo finali kombe la shirikisho barani Afrika, alipoitaka Young Africans kumalizana na mchezaji huyo na siku chache kutangaza kumuuza Azam FC kwa zaidi ya milioni 400. Ni kwamba taarifa kutoka ndani ya uongozi wa Young Africans kutafuta kila njia za kumrejesha Feisal Salum Feitoto Abdalla kikosini hapo, ikiwemo kutumia njia ya kuzungumza na mama yake mzazi ili amshawishi kijana wake kurudi katika mitaa ya Jangwani, katika mitaa ya Twiga na Jangwani. Lakini pia uongozi wa Young Africans unasemaje? Uongozi wa Young Africans unasema kwamba wamefanya mazungumzo na mama yake Feisal Salum Feitoto Abdalla ili awasaidie kumshawishi aweze kurejea kikosini. Sababu ya kufanya hivyo, kuna uwezekano mkubwa sana wa kiungo wao Stephane Aziz Ki the Master Key kuondoka mwishoni mwa msimu kutokana na ofa iliyokuja mezani. Hivyo mbadala sahihi wa Stephane Aziz Ki inasemekana ni Feisal Salum Feitoto Abdalla. Baada ya kupeleka ombi hilo uongozi wa Young Africans kwa mama yake mzazi na Feisal Salum Feitoto Abdalla, mama yake amelipokea vizuri kabisa na amezungumza au amesema kwamba atalitendea kazi, na kitu ambacho mama yake Feisal anakisikiliza sana ni neno kutoka kwa mama yake mzazi. Hivyo nikwambia tu kwamba mtazamaji wetu wa BeaTV, tutegemee kwamba Feisal Salum Feitoto Abdalla, mzee wa beauty beauty, kurejea katika kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans ifikapo mwishoni mwa msimu huu. Na Young Africans au uongozi wa Young Africans umeweka wazi kwamba hata utalazimika kutoa upo wazi au upo tayari kutoa bilioni 1 na milioni 200 kwa uongozi wa Azam FC ili uweze kupata saini ya mwamba huyo Feisal Salum Feitoto Abdalla ili aweze kurejea katika kikosi cha wananchi. Feisal ambaye alikuwa na windo na kikosi cha mnyama Simba Sport Club katika mwishoni mwa msimu 2023-2024 ila au kufanikiwa kupata saini yake, lakini pia kwenye dirisha dogo pia walikuwa wanawinda saini yake kuhakikisha anatua katika mitaa ya Msimbazi. Ni kama mambo yanaenda mrama hivi, ni kama mambo ya hayaeleweki hivi juu ya Feisal kutoka katika kikosi cha mnyama Simba, bali muda wote ule atatambulishwa katika mitaa ya Jangwani. Kama ni mara yako ya kwanza kutazama video zetu, ni kombe au nikusihi usipite usikose bila kubonyeza neno subscribe hapo chini ili uweze kujiunga nasi.